Kwa sisi mashabiki wengi wetu unatuona hapa hatujatoka sehemu moja, tumetoka sehemu tofauti tofauti. Wengine wametoka Port Elizabeth, wengine wametoka Cape Town, wengine wametoka Johannesburg na baadhi ya mashabiki wengine hapa wapo uwanjani. Tumekuja hapa kusupport timu yetu leo tutoke na ushindi. Na naamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa upana wa kikosi cha Yanga timu itafanya vizuri.
Kitu gani ambacho ungeweza kuambia wachezaji muda huu wakijiandaa na mchezo dhidi ya Marumo Gallants?
Kwa upande wa wachezaji wasiwe na hofu sana, kwa sababu ndugu zao tupo wengi uwanjani, tutakuja tutawasapoti. Wasiwe na hofu ya kuwa ugenini, yani wajione kwamba wapo kama wapo nyumbani, kwa sababu ndugu zao tupo wengi na tutawasapoti mwanzo mwisho, yani kuwatoa hofu kwamba wapo na ndugu zao kutoka Tanzania wanaishi South Africa.
Hawa jamaa Marumo hawajamind kuona nyinyi mnaishi hapa lakini mnawasapoti wananchi?
Wasauzi ni ndugu zetu kwa kifupi kwa sasa hivi, kwa sababu tumeishi nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi washatuzoea. Mwanzo kulikuwa kuna tofauti mbili tatu, lakini kwa ukweli kwa sasa hivi kadri miaka inavyozidi kwenda wenyewe wameaccept kwamba Watanzania wa South Africa wote ni kitu kimoja.
Okay, labda kitu gani ambacho ungependa kuwaambia wananchi, labda kuwatobolea siri huku South wanakujaga na mind game gani?
Kwa mpira wa Sauzi, kwa Sauzi mpira wao wanacheza mpira wao uko juu kutupita sisi. Lakini kwa upana wa kikosi cha Yanga sidhani kama wanaweza kutusumbua kwa sisi kwa leo. Kwa upana wa kikosi cha Yanga Marumo Gallants sisi lazima tuwafunge. Lazima, na uhakika yani kwamba uwezo wa kushinda sisi tunao, kwa sababu kuja kuangalia kikosi cha Yanga au kuja kuangalia Yanga, Yanga ni mabingwa wa NBC Tanzania. Au kuja kuangalia Marumo Gallants hawa wapo katika sehemu ambayo sio nzuri kabisa. Wapo katika regression zone. Kwa hiyo ukija kuangalia ukubwa wa Yanga ni timu ya tisa kwa ubora Afrika. Kwa hiyo pia ile ni kitu ambacho kinachangia kwamba kusababisha kwamba tuna uwezo tukatoka na matokeo leo ndani ya uwanja wa Royal Bafokeng.
Wapo wana Simba hapa na tuliwaona pale airport wanakuambia wao wanajiita wekundu wa Johannesburg. Mmepokeana vipi na wana Simba hawa? Kuna mvurugano wowote uliotokea between you and Simba fans?
Kwa mchezo wa mpira mimi ninavyojua mchezo wa mpira ni mchezo wa fair play, ni mchezo wa upendo. Aidha hata kama shabiki anatokea Simba, anatokea Yanga, kwamba wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo sisi kama Wasauzi tumeweka kwamba inapokuja timu ya nyumbani, aidha iwe Simba iwe Yanga, sisi tunakuwa ni kitu kimoja. Tunakuwa tunakuwa unity, tuna support timu yetu, aidha ni Simba, aidha ni Yanga. Kwa wale wekundu wa Joburg wale wao wenyewe wataisupport Yanga kwa sababu ya uzalendo, ni nchi ambayo ni timu ambayo inatoka kwenye nchi ya Tanzania.
Mchezaji gani ambao mnampenda sana huko Afrika ya Kusini?
Kwa upande wangu mimi kwa kikosi cha Yanga kwa jinsi kilivyokuwa kipana, mimi napenda wachezaji wote.
Wote.
Wote wachezaji mimi nawapenda yani.
Bwana, hivi kwa wale wa South Africa ambao mmepata nafasi ya kukaa nao, kuna namna yoyote umesikia wakizungumzia Yanga na wanaizungumzia vipi?
Kwa upande wa South Africa kwa kuijua Yanga sio wengi sana wanajua Yanga, lakini siwezi kusema kwamba wanazungumza vipi kwa sababu
na ina depend na timu wanaocheza nayo. Yawa jamani ni timu ndogo kiufupi. Yes, kama ingekuwa wanacheza na labda Kaizer Chiefs au Mamelodi Sundowns, obvious wangejua, wangeigoogle, wangefuatilia na wangetuambia vingi kuhusu Yanga.
Mashabiki wa Marumo wakoje ili wachezaji pia wajue, wasije wakaenda wakapanic?
No. Marumo kwa huu mji ambao wapo hapa ni timu ambayo imehamia. Ni timu ambayo ya mji mwingine imehamishiwa hapa. Kwa hiyo kitakachotumika kwa wao ni kuchukua wazawa kuwa upande wao. Na ndio maana na sisi tumejitokeza kwa namba kama mnavyoiona, wengine wapo kule, ili na sisi kuwapa nguvu watu wetu ili tuweze kupata matokeo ya aina yoyote. For sure Yanga na hakika itapata ikiwa draw, lakini wao wataenda finali.
Cha msingi Yanga?
Cha msingi Yanga ni focused kwenye game, wasipanic, tayari wana advantage ya goli mbili, wa calm down, waende nao taratibu. Obviously upande wao una asilimia nyingi.
Yaani kwa kifupi umeona hiyo Marumo ya? Hiyo ni timu tatu ambazo zilishabadilika majina. Ilikuwepo Wits, imetoka Wits. Sasa, hapa tunaita Wits. Ndio ikaja kama Marumo. Lakini sasa Young Africa, kwanza mimi nawaambia ndugu zangu na mashabiki wanaotuangalia, mimi Shadrack Patrick Kamazima Kaishaza, Mtanzania wa ukweli. Young Africa.
Inacheza fainali.
Eh?
Young African wanacheza fainali.
Yeah, for sure. For sure. For sure.
Na tumewafuatilia wale wapinzani wetu wa fainali kwa sababu sisi hatuwafikiria wale.
For sure.
Tushapita.
Tumeangalia ASEC.
ASEC tumeangalia game yao ya mwisho wanavyocheza, kwanza hakuna wanachoweza. Yanga tuna timu ambayo inabadilika mara tatu. Inacheza kwa kulinda, inacheza kwa kufunga, inacheza ikiwa ugenini. Nyumbani hatuhesabii kwa sababu uwezo upo.
Kwa mnaona ushindi upo hapa ugenini.
Asilimia
90, asilimia
Mia
99.
90.
kawachia ngapi? Umewachia ngapi brother?
10.
Moja.
Umewachia 10, sema 90 ipo.
Nakwambia.
Bwana, rekodi ya Marumo akiwa nyumbani haiwatishi.
Hapana.
Wanafanya vizuri wakiwa nyumbani, lakini Yanga, kumbuka Yanga ugenini tuna mpaka tunafika hapa tumempiga Mwarabu nyumbani kwake, Aziz Ki alipiga ile faul, unakumbuka ile? Tukiwa kule alafu tulikuwa tunajulikana tunatolewa, akaweka Aziz Ki. Kwa hiyo swala la ugenini sisi kwetu ni kama nyumbani.
Sawa kabisa.
Tuko mia.
Mashabiki wenzenu wa Simba wanajisikiaje wanapoona timu yenu inafanya vizuri hivyo? Wao wanasemaje?
Sisi kwa kifupi kwamba tunajua tuna mashabiki wa Simba na sisi ni Yanga. Kwa hiyo tunachofocus sisi hatuwezi kuangalia mashabiki nini wanachokiongea. Tunaangalia performance ya timu yetu na mpaka sasa hivi walipofikia. The way forward ni kwamba tunataka tucheze final na tutacheza final kwa uwezo wa klabu na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tumeona motisha ya wachezaji pamoja na jopo zima la timu ya Yanga. Na ukiangalia hata mechi zote ambazo Yanga wamecheza mpaka wamefikia nusu finali, wamejitoa kwa uwezo wao mkubwa ambao wameonyesha. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwajaji watu wa Simba wakati tunajua tuna mechi ambazo zinakuja mbeleni ambazo ni muhimu. Hii ya leo tunashinda nusu finali, najua uhakika kabisa tunakuja tunacheza final and then tunakuja kudiscuss ya masuala mengine, lakini umuhimu kwamba tunachokiona kwamba Yanga wako vizuri na tunajua Yanga wana uwezo mkubwa wa kuweza kushiriki, I mean kushinda mechi ya leo na kuweza kucheza finali. Tumetoka mbali, tumekuja kusupport timu yetu. Tumetoka miji tofauti na hii South Africa ni kubwa sana, unaona bwana. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kwa ajili ya ushindi na tunajua tutashinda mechi ya leo, na tunawashukuru bodi nzima ya Yanga pamoja na walimu na kila kitu kwa mambo yote ambayo wameweza kuweza kuleta motisha katika timu na wachezaji. Tunajua kabisa wana umoja katika swala hili la leo. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kabisa na game ya leo, tunahakika tutashinda kabisa bila matatizo yoyote, na ndio maana tumetoka mbali kuja kusupport timu yetu.